Sports Place tena ndani ya Kiduka Online TV, na leo tutaangazia nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mechi ambayo itachezwa ni kati ya Marumo Gallants ya South Africa pamoja na Young Africans ya Tanzania, na mechi hiyo itapigwa ka uwanja wa Peter Mokaba jijini Rustenburg huko Afrika ya Kusini. Na uwanja huo ni ule uwanja ambao ulitumika katika mashindano ya kombe la dunia mwaka 2010 na ujazo wake unabeba watu 38,000. Na mbele ya kamera unaye mimi Sports Lady winga wa kulia Sasha Mwalami. Ninao hapa wachambuzi wangu mahiri Hamisi Justin pamoja na Abdallah Kika. Na Hamisi, unazungumziaje nusu fainali ya pili ya Yanga pamoja na Marumo Gallants?
Mi kwa upande wangu nauona ni mchezo ambao una pressure kwa timu zote mbili, timu ambayo tayari imeshapata magoli mawili ambayo ni Young Africans na timu ambayo inaongozwa magoli mawili ambayo ni Marumo Gallants. Pressure inakuwa kivipi? Kwamba Young Africans wao wana pressure, watatakiwa walinde ule ushindi wao au waongeze juhudi zaidi waweze kupata ushindi ambao utawavusha kuelekea hatua ya fainali. Pressure kwa Marumo Gallants itakuwa kwamba wao wanataka kurejesha yale magoli mawili ili waweze kupata ushindi au kurudisha mchezo kwenye mikono yao na kuweza kuendelea kupata matokeo katika mchezo huo.
Naam, hayo ni maneno ya mchambuzi wetu mahiri Hamisi Justin. Anasema kwamba Yanga watacheza kwa kutaka kuongeza ushindi ili aweze kufuzu katika hatua hiyo. Na nikija kwako Abdallah, unazungumziaje mchezo huu ambao utapigwa hapo kesho?
Kama alivyosema mchambuzi mwenzangu Hamisi, ni mchezo mgumu hasa ukizingatia kwamba Marumo Gallants wapo nyumbani, lakini pia Marumo Gallants kesho wataingia kwa spidi au tuseme watacheza mchezo wa kasi kwa ajili ya kutafuta magoli ya haraka zaidi ili waweze kusawazisha ile aggregate na kuwa 2-2. Lakini pia kwa Yanga ni timu ambayo namuona kocha Nabi ataingia kwa kujilinda zaidi ili kulinda ule ushindi wake wa nyumbani, lakini pia kuwasoma wapinzani. Je, wakiwa nyumbani wanafunguka ili yaingize wale wachezaji wake ambao mara nyingi akienda ugenini wanaanziaga benchi, mfano mawinga kama Jesus Moloko, kina Tuisila Kisinda, kwa ajili ya kufanya mchezo uwe na spidi zaidi na hatimaye Yanga aweze kupata magoli. Lakini pia kwangu mimi naona Marumo Gallants kesho wataingia kwa spidi kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho ili kutafuta yale magoli ya mapema, kama wenyewe wanavyosema kwamba siku zote mwalimu anaangaliaga zile dakika 15 za kwanza. Kama watafanikiwa kupata magoli ndani ya hizo dakika 15 za kwanza, ina maana wao watajiamini zaidi na watacheza vizuri zaidi, ukizingatia kwamba wapinzani wao nao pia katika hizo dakika 15 za kwanza watahakikisha kwamba hawaruhusu goli ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi.
Na wewe kama mchambuzi unaweza kusema Marumo anaweza kuchomoa hizo bao mbili?
Kwenye mpira chochote kinawezekana, lakini pia mpira unadunda. Kwa hiyo Marumo Gallants wana uwezo wa kuchomoa goli mbili ikiwa Yanga watafanya makosa katika safu yao ya ulinzi. Lakini kama Yanga hawatofanya makosa katika safu ya ulinzi, ina maana kwamba Marumo Gallants watashindwa kusawazisha magoli. Kwa hiyo chochote kinawezekana.
Yanga kama hawatofanya makosa, Marumo Gallants wanaweza kurudisha, na endapo wakifanya basi hawataweza. Hayo ni maneno ya mchambuzi wetu Abdallah Kiki. Kwa upande wako Hamisi, je, unamshauri nini kocha Nabi katika mechi hiyo ya kesho?
Kocha Nabi ninachomshauri mimi ni kwanza kuwajengea morali wachezaji, waamini ni mchezo mkubwa, mchezo ambao bado upo mikononi mwao. Wakiweka nidhamu nzuri kwenye kujilinda na wakati mzuri wa kushambulia, basi watafanya vizuri katika mchezo huo. Pia Nabi naona ni anatakiwa kuwakumbusha majukumu kila mchezaji kwamba tunatakiwa tucheze kwa nidhamu kubwa. Ukiangalia Marumo Gallants ni timu ambayo ina hatari, wanacheza pasi fupi fupi huku wakiwa wanakuja kwa kasi golini mwako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kuzuia zile pasi na kuzuia ile mianya mpira usipite. Na pia wana mshambuliaji hatari, anatakiwa awe chini ya ulinzi wa mabeki wa Yanga. Yeye kama yeye kwanza ni kuishape timu nzima kiulinzi kwanza, alafu baadaye waangalie wamepata nini, angalau hata katika hafu ya kwanza au kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili anaweza kaja na mfumo mwingine au aina nyingine ya uchezaji endapo ataangalia wamepata kipindi gani, wamepata matokeo gani katika kipindi hicho, aidha wameruhusu goli au hawajaruhusu, au wanatakiwa waongeze umakini katika kuzuia au kushambulia. Na imani akishaipanga timu yake hivyo atakuwa amefanya vizuri kwa kuzuia nafasi ya Marumo Gallants kurudisha magoli.
Na kama tunavyojua tu kwamba Yanga kesho ipo ugenini. Je, kocha Nabi kipi aongeze ili kuweza kulinda ule ushindi wake au kuongeza magoli zaidi?
Nadhani swala la Yanga kuwa ugenini ni wanalifahamu, na Yanga katika michezo yake ambayo amecheza ugenini katika mashindano haya amecheza vizuri. Wanacheza kama wapo nyumbani, wanajiamini kwa sababu wachezaji wao wengi wakubwa sio mara yao ya kwanza kucheza haya mashindano, kwa hiyo wanajua nini cha kufanya. Cha ambacho Nabi anatakiwa kufanya ni kuwakumbusha wachezaji wao majukumu Kwamba usisinzie kila kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Unapokuwa uwanjani usipoteze concentration katika mchezo. Ule umakini ndio ambacho anatakiwa akikazanie zaidi kwa wachezaji wake ili wasiweze kufanya makosa madogo madogo ambayo yatapelekea waruhusu magoli.
Kocha Nabi anapaswa kuwakumbusha wachezaji wake majukumu katika mechi hiyo ya hapo kesho. Na nikirudi kwako Kika, tunaona kwamba Morrison kesho hatokuwepo katika mchezo huo kwa sababu za kiusalama. Na unazungumziaje kuhusu hilo na litamwathiri vipi kocha Nabi?
Cha kwanza kabisa kwa upande wa kocha Nabi kumkosa Bernard Morrison kesho ina pengo, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji ambaye akipewa nafasi ya kuingia huwa kidogo anabadilisha mchezo, kama tulivyoona mechi iliyopita. Wakati anaingia Morrison, ina maana Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaongoza goli moja, lakini katika kufanya ile counter attack Bernard Morrison alionekana speed yake ilimsaidia kidogo kufika mbele haraka, na hii ilimsaidia yeye kufunga goli la pili. Kwa hiyo kesho kukosekana kwa Morrison inaweza iwe na athari kwa upande mwingine, lakini pia kwa upande mwingine inaweza isiwe na athari, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina wachezaji wengi, ina wachezaji wenye viwango, ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kuna mchezaji kama Aziz Ki, kuna kina Faridi Musa, Fiston Mayele, Clement Mzize, lakini pia kuna Musonda. Kwa hiyo ina athari, lakini pia kwa upande mwingine ina athari.
Naam, shukran sana. Hao ni wachambuzi wangu mahiri kutoka hapa Sports Place. Mtazamaji wa Sports Place, tuungane na mwenzetu aliyeko mtaani kusikiliza maoni mbalimbali ya mashabiki kuhusu mchezo huo wa hapo kesho.
Naam, na miongoni mwa watu ambao tumekutana nao ni kaka hapa. Unaitwa nani mwanangu?
Majina naitwa Idi Fadhili Idi, ukitaka niite Idi Mswahili, ukitaka niite Idi Mwimbe.
Idi Fadhili Idi, shabiki wa chama gani hapa Tanzania?
Dar es Salaam Young Africa.
Naam, shabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bwana Idi, kuelekea nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans ugenini dhidi ya Marumo Gallants, unaipa nafasi gani timu yako kuelekea kwenye mchezo huu mgumu wa kuandika historia kwa upande wenu?
Kule naipa nafasi ya sehemu mbili. Lazima atafungwa kuanzia goli moja au apate suluhu.
Apate suluhu. Kwa nini umetanguliza timu yako ifungwe?
Game sio nyepesi. Jamaa wana force, wanapiga mwingi, alafu wanalazimisha wafike sehemu yako na ucheze mpira wao, sio mpira wako wewe.
Unawaambia nini mashabiki wa wapinzani wenu wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kesho ambapo mnaenda kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ninachowaambia waendelee kuumia kiume tu.
Waendelee kuumia kiume.
Kiume.
Lakini kuna mashabiki wa Simba wamewapokea pale South.
Wameona mazuri wanaofanya. Ukiona kitu kinafanya vizuri na mwenzako lazima na wewe umpongeze, umpe support, lakini waendelee kuumia kiume.
Kwa hiyo unataka kusema wana support kinafiki.
Unafiki tu.
Unafiki tu.
Unafiki.
Mimi nawatakia kila la heri.
Asante.
Nimekutana na mdau mwingine wa soka hapa, atajitambulisha anaitwa nani na ni shabiki wa timu gani na nini maoni yake kuelekea nusu fainali ya pili siku ya kesho. Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina ni Nelson Bonaventure Kayega, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Naam, ni Mwanarunya, shabiki wa Simba Sports Club. Labda tupate mawazo yake naye kuelekea nusu fainali ya kesho. Unazungumziaje mchezo huu?
Kwanza kabisa napenda niwapongeze watani wangu wa jadi kwa kuweza kufikia hatua waliofikia, kwa sababu haikuwa rahisi. Tunaona timu ya kwanza kabisa kwa Afrika Mashariki kuweza kufika katika hatua hii ya nusu fainali. Kitu cha kwanza kabisa ninachopenda kusema kwa mchezo wa siku ya kesho, tunajua mchezo una matokeo matatu. Matokeo ya kwanza kabisa kufungwa, kushinda na kutoa sare. Lakini kwa siku ya kesho kabisa tunaona hawa Marumo Gallants watajitahidi kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha wanaupanda mlima mrefu ambao wameenda kukutana nao pale Taifa. Lakini cha kusisitiza tu kuwa hawa wananchi itabidi wawe makini sana, kwa sababu hatuwezi jua kesho matokeo yote yanaweza yakatokea. Unaweza kukuta hawa wapinzani wetu kesho anaweza akapigwa magoli matatu na akatolewa katika mashindano. Kikubwa zaidi itabidi tujitahidi tu waweze kutuwakilisha nchi vizuri katika mashindano.
Kwa majina naitwa Burhani Mohamed Rashidi, mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba Sports Club. Unaizungumziaje nusu fainali ya pili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya kesho, Yanga na Marumo Gallants pale Rustenburg, Afrika Kusini?
Nikianza kwa kuangalia rekodi ya Marumo Gallants, naweza nikasema kwamba mechi ya kesho ni ngumu, ila mimi japokuwa ni shabiki wa Simba, ila nawapa advantage kubwa sana da Young Africa kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Afu ukiangalia mimi timu yangu Simba kwa msimu huu imefanya vibaya katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa sana Yanga, japo mechi ni ngumu kwa sababu Marumo ukifuatilia rekodi yake ya nyuma hajawahi kupoteza mechi yake yoyote pale nyumbani kwake.
Unazungumziaje hii tendency ya Yanga kushinda viwanja vya ugenini na Marumo kuwa na mwendelezo wa kushinda kwenye uwanja wao nyumbani?
Ni jambo zuri kwa Yanga, ila mi siwashauri sana kesho waingie kwa hiyo tempa kusema kwamba wanaweza kushinda hata uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wao kwa sababu washapata goli mbili pale kwa Mkapa, kesho wajitahidi kuingia kwa technique, yani wasiingie kwa sababu ishatokea huko nyuma kila wanapoenda uwanja wa ugenini wana tabia ya kushinda.
Tako unampa nani?
Kata yangu mimi nampa Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo inatuwakilisha nchi, japokuwa mimi ni shabiki wa Simba, sasa Simba haijafanya vizuri, mimi nampa Yanga, anaweza kaondoka na ushindi hapo kesho.
Sisi kama Sports Place tunaungana nawe kuitakia kila la heri Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye kipute cha hapo kesho.
Pamoja sana.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mashabiki wetu mbalimbali wa soka pamoja na Sharif Ibn Ali. Na sisi kama timu ya Sports Place hatuna la ziada, tuitakie tu Young African mchezo mwema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Sports Place. Mimi ni Sports Lady winga wa kulia Salsha Mwalami, nilikuwa naye Hamisi Justin pamoja na Abdallah Kika. Ya picha wetu ulikuwa naye Shafi Kiduka pamoja na Husna Sefu. Director wa kipindi hiki ni Ashura Upindo pamoja na Fatma Hussein. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Kiduka TV.